Waja ng'ombe sijaulamba mwiko, situkane wakunga na unavyokalipo sio naimbaje?
Mwanangu, kuna namba inanisumbua sumbua hapa afu sumbua sumbua mwanangu. Kila siku ananitumia SMS afu ananiambia kuna mzigo wangu. Mzigo gani? Nyumba simuelewi. Hivi mzee, hivi mtu akiwa namba inakuja mtu anakutumia SMS afu namba ngeni afu anakwambia na mzigo wako, anakuwa anataka kitu gani?
Mwizi huyo.
Kwani labda message labda inamaanisha nini labda?
Hamna, namba ni ngeni afu ananiambia na mzigo wangu niende nikachukue kwake.
Ah.
Ujue dunia sasa hivi imebadilika mzee baba.
Ah. Au matapeli ya mjini au rafiki yangu watakuja mjini hao.
Ya dunia ya dunia, hapo ndivyo yalivyo.
Ila anachoongea huyo cha kweli, sasa hivi matapeli wengi.
Basi mzee akishasikia tu point wewe tunaongea basi hapo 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 na nyimbo ya muziki.
Aha! Huyu Sulemani huyo, karibu bwana.
Ndugu yangu. Za miaka mingi.
Salama ndugu yangu.
Toka tuachane miaka ile.
Ehe.
Hali vipi?
Bwana salama ndugu yangu.
Hali kabisa.
Bwana salama, salama, salama.
Ah, inshallah inshallah.
Bwana mimi hapa niko kwako.
Ah, we.
Ehe. Toka kipindi kile tulipoachana, mimi nikaja huko kwa mwanamke mmoja Kizalamu huyo, kampa kitu.
Eh. We.
Bwana ustazi heli.
Kaniachia hapa.
Ah, heli heli.
Ehe.
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani.
Basi bwana hapa mimi niko kwangu.
Naona hadi vijana umeshazoeana nao kabisa da. Ah.
Ehe. Bwana haya ndugu yangu.
Naona kuna kijana hapa.
Ehe.
Anakumbusha kule nyumbani. Nilipomwona nikachukulia yule ndege fulani yule ndege wa kule.
Sholwe.
Eh, Shorobwenzi. Kafanana naye. Kwa hiyo nilipotokea hivi moja kwa moja nikajua ndo umetoka naye kule umemleta huku da.
Ehe. Bwana, bwana. Ehe.
Ila bwana inshallah mimi ngoja nikuache.
Bwana kifido dido, kifido dido.
Ah, we baki na ndege wako basi. Ah, inshallah.
Huyo bwana.
Haya bwana.
Afu mzee unajua huyo nani huyu mzee. Afu sisi tunaheshimiana bwana. Unakaa hapa kumbe unakuwa una mambo ya ajabu bwana. Sasa Fidodido ndo nini unaungana na yule unatuletea dharau.
Bwana Fidodido nini sasa?
Fidodido nini Fidodido mzee, mbona tunashindwa kuheshimiana mzee wangu?
Yule mtu unajua wewe?
Mjue wapi?
Tajiri.
Ah.
Tajiri gani bwana?
Mtoto kama yule anaweza kuwa tajiri na wewe.
Mtoto mdogo wewe kama anaweza kuwa tajiri.
Ana yule mtu kule ye hanlimami.
Ah.
Wasikia sana? Me hanlimami.
Ah.
Basi bwana twapakana pakana.
Ah.
Ah.
Mzee mambo gani hayo?
Mzee, usituletee mambo ya nani Mombasa hapa.
Kumuelewa mzee anachomaanisha. Yule mwenzake analima hapa na yeye analima hapa. Kwa hiyo mipaka yao ilikuwa imepakana.
Ah.
Shabash.
Ah.
Mwambie.
Sasa Kiswahili chake kijaeleweka bwana.
Eh.
Changanya sasa hawezi mimi naelewa kama walimavi si walimavi.
Haya bwana. Ujinga tu. Ujinga, ujinga.
Mzee, sio Mpemba. Nyinyi tatizo yenu nyinyi mbabu hamuelewi.
Swahili.
Nyinyi mnachompanikia, acheni kumpanikia basi.
Yule mzee bwana hapa tunaweza kukudandia hapa penyewe.
Ah, mzee bwana maneno yake hatumuelewi bwana.
Eh? Yaani mnakasirika vitu vidogo.
Kiswahili chenyewe hakijatulia bwana.
Eh? Si mnamjua mzee mwenyewe.
Kiswahili gani? Wali mavi ali nini? Mzee bwana.
Nyinyi tatizo yenu.
Kwanza basi bwana ondoka
Eh? Mzee wangu.
Bwana sapoti kama nyie hapa.
Mzee.
Eh.
Hebu achana nao. Hebu tuingie ndani bwana.
Washenzi wakubwa. Le.
Mzee wa Pemba, hebu twende bwana.
Ah, washenzi kabisa.
Achana nao bwana hao.
Wale eti.
Twende bwana mzee bwana.